Nilikwambia nini Kurusumu? Si nilikwambia usitoke nyumbani?
Sasa mimi ningekataa. Dada kanipigia simu ni
Wewe ulishindwa kusema hata unaumwa.
Unavyoongea na mume wangu naomba ukaze jicho, usimlegezee jicho mume wangu. Umenisikia wewe? Hapo naambia tagia kuja kupiga hata kidogo.
Blaza nakuheshimu.
Usipigane, usipigane, usipigane.
Wife.
Blaza sikia.
Wife.
Haya unayataka wewe blaza. Ungekaa kwanza, najua.
Nakuheshimu blaza. Unijui sikujui.
Ndio maana nikasema hivi.
Unijui sikujui blaza. Sawa?
Ndio maana nikasema hivi.
Unijui sikujui.
Ndio maana nikasema hivi.
Location yangu nilijua labda ni hotelini.
Kwani Lubet, si ukae chini mume wangu.
Nakuja kwenye sehemu kama hizi. Hapa ni wapi?
Ndio maana nikasema naomba ukae kwanza.
Unamaliza kazi, si ukae chini basi hata kidogo.
Ni wapi hapa? Ni nini?
Kaa tutakuelewesha ni wapi.
Ni nini?
Sasa ndio maana tukaomba ukae kwanza.
Shida tu ni nini?
Kaa basi.
Unanikalisha hapa kuna nini? Kuna jambo gani linaloendelea?
Aya kaa. Sasa ukiongea kubishana ndo nini sasa?
Kuna jambo gani linaloendelea hapa?
Ndio maana tukaomba ukae
Ndio ukae chini nikwambie nini kinaendelea.
Kama ni surprise, kwa nini wewe amenuna?
tuzungumze.
Na kama anafanya nini?
Kwa unajali zaidi yeye kuhusu yeye. Kwa kuna kwake kumekuumiza.
No, sio kama anajali kuhusu yeye, sio kama anajali kuhusu yeye.
Ah, eh.
Blaza, umesikia? Kaa basi tuongee.
Blaza nakuheshimu. Naomba utoe hicho kipaza sauti chako. Naomba utoe blaza, nakuheshimu. Blaza nakuheshimu. Sawa? Nitavunja hiyo kamera.
Ah, blaza.
Nitavunja hiyo kamera. Nitavunja hiyo kamera.
Tusifikie huko.
Wife, naomba niache.
Lubet mkachi.
Niache kama nilivyo.
Unakuwa mkorofi lakini.
Kaa hapo basi.
Blaza sogea.
Blaza wangu, sikia.
Huyu ni mke wangu.
Najua.
Yule ni mfanyakazi wangu.
Najua.
Hii ni familia yangu.
Najua.
Sawa?
Ndio maana nikasema
Nimeitwa hapa nimeambiwa sogea, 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 sogea.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
unalala naye kitanda kimoja, unakula naye sahani moja, unamjua vizuri. Sasa unamwogopa nini? Inabidi mwanaume watu wamuogope nje, au mwanamke wangu mimi watu wamuogope huko nje. Mimi akifika kwangu sitakiwi mimi kumuogopa. Zaidi ni kumheshimu tu, ila sio kumuogopa. Mpigie, mwambie nipo hapa Sinza kwa mimi nina shida na wewe mume wangu. Kuna jambo nataka tuzungumze nyeti. Lakini kumbuka wakati huo anajua huyu umemuita. Kwa ili kumuini zaidi mwambie nimeandaa chakula cha familia. Wewe tulia, ingia chumba kile kule. Ingia chumba kile kule.
Mbona watalii?
Kuna chumba.
Yes, halo.
Nalo mume wangu.
Halo.
Eh, baba vipi?
Oh, salama mke wangu, habari?
Safi, uko wapi mume wangu?
Aisee, samahani kwa kupokea simu.
Mm.
Nilikuwa na drive kidogo, nilikuwa niko road.
Ah.
Yeah.
Unaelekea?
Ah, naelekea nyumbani tu. Maana kuna mambo yangu ya kikazi nilikuwa nataka nikamalizie malizie nyumbani.
Sasa baba. Sasa baba.
Eh, naam mama.
Nilikuwa nakuomba mara moja.
Ah, shida nini tena mke wangu?
Ah, hamna shida mume wangu, na surprise yako.
Wow, leo lini? Mbona umenisurprise hivyo lini leo?
Leo si Jumapili.
Ah, okay. Nakusikiliza.
Kwa naomba nataka uje huku, niko Sinza kwa Remi, nataka uje na surprise yako mume wangu. Si unajua miaka mingi kwenye ndoa yetu.
Wife, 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 wife. Usinza tena hiyo surprise bwana, hata ungenifanyia hata nyumbani mpaka nje tena Sinza wife.
Nyumbani tumeshapazoea. Kila kona tunapajua. Njoo huku sehemu mpya kabisa.
Ah. Wife, mwachana nayo mambo bwana. Kwani usiniite nyumbani wife? Na unajua kabisa ni muda wangu wa kurudi kazini, naelekea nyumbani. Kwa nini usingenisubiri mpaka nifike nyumbani? Unaanza kuniambia tena nije mara Sinza mara wapi? Na hapo unaweza ukashangaa unafika hiyo Sinza yenyewe ikawa sio Sinza tena, ukajikuta unaenda zaidi ya Sinza.
Hamna mume wangu, nisikilize basi.
Hemo, jaribu.
Mimi nimekuandalia, usinivunje moyo tafadhali.
Ah.
Unajua hizi siku mbili tatu hatuko vizuri eh?
Lakini najua umefanya makusudi kwa sababu unajua kwa nini nakupenda. Yaani umefanya makusudi.
Basi uje kwa sababu hata binti yenyewe nimemuita huku.
Nani tena?
Kurusumu. Hata na yeye.
Yaani Kurusumu naye upo naye.
Eh, ndio maana nakwambia mume wangu ni surprise. Na kitu nimekuandalia.
Sasa na hizo shughuli za nyumbani anafanya, na hizo shughuli za nyumbani anafanya nani?
Ameshamaliza kila kitu, ndio maana nikamwacha amalize kazi zake ndio nikamuita. Nakuomba mume wangu tafadhali. Fanya kwa ajili yangu.
Wife, nakuomba vitu vingine unaangalia, unakuja kunitoa kuniambia una surprise yangu afu pia tena ukawa na binti wa nyumbani tena ukawa na Kurusumu. Hiyo ni surprise kweli?
Sasa si familia, tunaanza kidogo kidogo, hatua kwa hatua.
Surprise gani za namna hiyo?
Wewe njoo nilichokuandalia.
Ah.
Wife, hata kama kifamilia haiwezi kuwa hivyo bwana. Haiwezi kuwa hivyo wife.
Yaani wewe ndio maana siku zinasema hata unipendi.
Nakupenda, nakupenda na nakupenda na ndio maana umeenda huko kwa sababu una uhakika kwamba nitakuja.
Basi kama unanipenda njoo. Basi njoo nakuomba mume wangu. Nakuomba tafadhali.
Kweli.
Njoo.
Basi poa. Nipe location wapi?
Sinza kwa Remi pale.
Kwa Lemi.
Nakutumia location.
Basi poa, just do it maana sio nimechoka sana, nitakiwa nipumzike.
Sawa sawa. Asante.
Ah, poa, nakupenda.
Mtumie location ya WhatsApp hapo ili afike moja kwa moja mpaka hapo. Yaani sasa kulikuwa hamna namna yoyote ya kuweza kumwambia kwamba huyu Kurusumu hayupo, kwa sababu yeye anajua kwamba Kurusumu amemuita kwa sababu kwenye message walichati.
Sasa kwa hiyo anajua Kwa hiyo singemwambia get out.
Na alikuwa anamwambia usiende. Kwa anajua, ndio maana nilikuwa nakwambia mwambie kwamba Kurusumu yupo. Ndio maana nakwambia mwambie Kurusumu yupo.
Ndio nimtumie.
Kwa akifika atakukuta wewe na Kurusumu kwanza, mama na Sele hapa, mtaingia chumbani. Tukiwa tunamsubiri baba mwenye nyumba Mr. Gilbert afike maabara ya mahusiano Sinza kwa Lemi, imebidi mama pamoja na Selemani niwaeke pale ndani, lakini dada abaki huku, huyu bosi wake abaki huku kwa sababu za kiusalama. Tunasubiri mpaka Gilbert atakapofika, tutaendelea.
Ya kutegemea hata kidogo. Hata kidogo Kurusumu.
Pokea kwanza, pokea simu dada. Mume wake anapiga huyu.
Anapiga.
Weka loudspeaker.
Yes baby.
Hello.
Mama.
Okay. Mai, nimefika lakini location imenileta mpaka huu mtaa.
Kuna mnara hapo?
Okay, mara huko afu kuna geti nyeusi hapa.
Ehe, ingia momo.
Ah, kwenye hii nyumba
Moja kwa moja mwanangu.
moja kwa moja kwenye ile. Okay. Utakuja kunipoteza mke wangu.
Hamna, hawezi kupotea baba.
Ah, mbali huko.
Dada hapo sasa utulivu, utulivu unatakiwa sana. Dada hatukuonei, tunachotaka ni ukweli tu. Karibu. Karibu kaka, karibu. Karibu. Habari yako? Usihofie wewe, karibu. Karibu sana. Karibu huko kaka.
Wow.
Inakwaje? Karibu. Karibu kae pa.
Baby.
Hebu nijaribu hapo, kaa hapo karibu kae.
Ah, wife. Shida nini tena?
Kaa bwana chini.
Umeniambia unani surprise eh?
Ndio kae, ndio surprise yenyewe ndio ikaa hapo chini. Kaka.
Naam.
Wewe ndio mume wangu.
Sawa. Brother, naomba ukae hapa tafadhali.
Hebu subiri kwanza. Hii nimeambiwa ni surprise, lakini nashangaa kuna sielewi ni nini hicho.
Ndio maana nikaomba ukae kwanza tafadhali.
Ah, hebu sogea, sogea kwanza. Sogea, sogea. Wife, naomba uniambie ulichoniitia hapa.
Kaa chini.
Brother, ungekaa kwanza.
Wife, naomba uniambie ulichoniitia hapa. Siwezi kukaa mazingira haya.
Sasa nitakwambia kwa umesimama.
Sasa ndio ungekaa kwanza brother.
Nitakwambia kwa umesimama Gilbert, kaa chini.
Ungekaa.
Surprise Kurusumu yuko hapa. Hii surprise na gani? Surprise na kamera.
Si ndio? Sasa brother, si
Kwani sasa hapo nini?
Ah, yaani nilitegemea labda pengine labda ni surprise kwa sababu labda tumelumbana, ningekuta hata kidogo labda una zawadi na nini.
ungekaa.
Nakuta kamera ni nini?
Ndio tunaanza.
Ni birthday au ni party aina gani?
Ndio tunaanza. Ndio unakuwa mkorofi lakini.
Basi kaa hapo.
Mimi siwezi nikakaa.
Gilbert kaa bwana.
Hapana, unanikosea, unanikosea.
Gilbert.
Mimi na heshima zangu, huwezi kuniletea vitu kama hivi.
Kaka mimi si nilikwambia?
Naongea na rekodiwa, naongea na kamera. Mambo gani haya? Eh? Wewe hebu kijana, hebu sogea hapo.
Gilbert mume wangu hapa
Ah, wewe tulia.
Hebu sogea bwana.
hawaui watu.
Ah. Ah.
Ah, mimi haya mambo sijataka na siyatarajii.
Sawa.
Mimi ni mtu mkubwa na wasifu wangu.
Ndio maana nikasema hivi.
Mimi sijazoea kuonekana kwenye vyombo kama hivyo.
Sawa, ndio maana
Mnanivunjia heshima. Hiyo ndo surprise. Surprise gani wife?
brother, brother, ndio maana nikaomba nikasema hivi, naomba ukae kwanza tuzungumze.
Surprise na Kurusumu. Ah, mimi Kurusumu nilikwambia nini?
Eh?
Kumbe kuna kitu ulimwambia.
Nilikwambia nini Kurusumu? Si nilikwambia usitoke nyumbani?
Sasa mimi ningekataa. Dada kanipigia simu ni
Alafu unapoongea na mume wangu naomba ukaze jicho, usimlegezee jicho mume wangu.
Wewe ulishindwa kusema hata unaumwa.
Umenisikia wewe? Hapo mwambie tagia
Blaza anakuheshimu.
Ah, usipigane, usipigane, usipigane.
kuja kupiga hata kidogo.
Wife.
Baza sikia.
Wife.
Haya unayataka wewe blaza. Ungekaa kwanza, najua.
Nakuheshimu blaza. Unijui sikujui.
Ndio maana nikasema hivi.
Hunijui sikujui blaza. Sawa?
Ndio maana nikasema hivi.
Hunijui sikujui.
Ndio maana nikasema hivi.
Location yangu nilijua labda ni hotelini.
Kwani Gilbert, si ukae chini mume wangu.
Nakuja kwenye sehemu kama hizi. Hapa ni wapi?
Ndio maana nikasema naomba ukae
Kuna tatizo gani? Si ukae chini basi
Ni
kwanza.
hata kidogo.
wapi hapa?
Kaa tutakuelewesha ni wapi.
Ni nini? Ni nini?
Sasa ndio maana tukaomba ukae kwanza.
Shida tu kubwa ni nini?
Kaa basi.
Unanikalisha hapa kuna nini? Kuna jambo gani linaloendelea?
Aya kaa. Sasa ukiongea kubishana ndio nini sasa?
Kuna jambo gani linaloendelea hapa?
Ndio maana tukaomba ukae
Ndio ukae chini nikwambie nini kinaendelea.
Kama ni surprise, kwa nini wewe amenuna?
tuzungumze.
Na kama anafanya nini?
Kwa unajali zaidi yeye kuhusu yeye. Kwa kuna kwake kumekuumiza.
No, sio kama anajali kuhusu yeye, sio kama anajali kuhusu yeye.
Ah, eh.
Blaza, umesikia? Kaa basi tuongee.
Blaza nakuheshimu. Naomba utoe hicho kipaza sauti chako. Naomba utoe blaza, nakuheshimu. Blaza nakuheshimu. Sawa? Nitavunja hiyo kamera.
Ah, blaza.
Nitavunja hiyo kamera. Nitavunja hiyo kamera.
Tusifikie huko.
Wife, naomba uniache.
Gilbert Bukachi.
Niache kama nilivyo.
Unakuwa mkorofi lakini.
Kaa hapo basi.
Blaza sogea.
Blaza wangu, sikia.
Huyu ni mke wangu.
Najua.
Yule ni mfanyakazi wangu.
Najua.
Hii ni familia yangu.
Najua.
Sawa?
Ndio maana
Nimeitwa hapa nimeambiwa sogea, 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 sogea.
nikasema hivi.
Nitakipiga teki hicho.
Sawa, basi tuzungumze.
Wife, Kurusumu, naomba tuondoke nyumbani.
shemeji,
Wewe hebu kelele. Hujapewa ruhusa kuongea.
Wife, nisikilize, mimi nani?
Gilbert. Mume wangu.
Hauna mwanaume mwingine hapa?
Wala si nani wewe tu peke yake baba.
Mimi ni nani?
Mume wangu.
Naomba tuondoke nyumbani.
Gilbert hebu kaa chini.
Siwezi nikakaa hapa.
Kwa nini hutaki kusikiza kwa nini tumekuita?
Hii ni surprise au mahojiano?
Ndio maana ungesikiliza kwanza nini kimefaa tukuite.
Sasa basi sikiliza hata dakika 5 alafu sasa tujali.
Mimi siwezi wife, hebu nisikilize. Naongea kama kidume cha familia.
Sasa huwezi nini?
Mimi ni mume wako.
Yaani siku zote unakuwa tu ni mkali jamani.
Mimi na mamlaka yote kwako wewe, na uwezo wa kukwambia hapo ukae, na uwezo wa kukwambia hapo usikae. Sasa mimi kama mumeo hapa sitaki ukae. Unachotaka ni kitu gani wife? Unakaa unafanya nini hapo? Unatafuta nini hapa? Kuna mume wako hapa.
shemeji.
Wewe mke bwana.
Kurusumu. Calm down. Naomba inuka, wife inuka, tuondoke.
Nyanyuka uone. Gilbert.
Kurusumu, mshahara wako unaingia kwa pesa yangu mimi.
Subiri basi.
Wife unakula nyumbani ni kwangu mimi.
Najua.
Naomba inuka tuondoke.
Najua mume wangu, na ndio maana nataka turekebishe hii mume wangu.
Mimi siwezi nikafanya chochote. Hapa ni wapi? Hebu fikiria ninachokuuliza, hapa ni wapi?
Ndio kaa chini basi.
Hii sio surprise.
Ndio maana tukasema hivi.
Sikiliza mume wangu.
Brother, nisikilize. Unijui, sikujui.
Hutaki kunisikiliza wewe.
Sawa? Unijui, sikujui brother. Kaa mbali. Hii mimi ni familia yangu, sio familia yako. Sawa? Hii mimi ni familia yangu, sio familia yako brother.
Dada ongea naye basi.
Wewe vipi bwana? Wewe nani kwanza?
Gilbert, hebu subiri.
Wewe ni nani? Unakuja kunishika mimi kipaza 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 cha nini hicho kwangu mimi? Wewe nani?
Gilbert mume wangu. Basi subiri.
Nini wewe? Wewe unanijua mimi kuliko familia yangu unavyoijua.
Sikiliza basi. Basi mume wangu nisikilize.
Mnaniita hapa, mnaniita surprise. Kuna surprise hapa.
Basi nisikilize basi.
Surprise wewe umekaa kule, amekaa kule, ni surprise.
Basi sikiliza.
Surprise gani? Kwa nini msingetoka kunipokea mlangoni kuja kunipokea? Wewe una maana surprise wife.
Basi nisikilize.
Wife surprise, mpokee mumeo, mpokee na maua. Nimetoka kazini, nimekwambia nimechoka. Nilitegemea nikija hapa labda nisikilize wife.
Sasa Gilbert, kufoka hakuna maana.
Hujui mimi najisikiaje au nimepaniki kiasi gani? Huu ni moyo wife. Ni moyo huu. Sawa? Wewe ni mke wangu. Iliyokuwepo hapa ni familia yangu. Na mimi kama mwanaume au kidume cha hii familia nasema wewe Kurusumu ni nyumbani.
Sasa kama mimi ni mke wako basi nisikilize.
Nakusikiliza nini wife?
Nimekuita umekuja, nashukuru umekuja.
Mimi nakusikiliza nini?
Nimekuita umekuja, nashukuru. Kama basi ukae. Dakika hizo.
Hivi na
Dakika 5 ukiona kinachoongelea hapo akielewi mume wangu nenda. Mimi niko kwa ajili ya kujenga na sio kubomoa. Sasa kwa nini una panic hivyo? Eh?
kujenga na kubomoa.
Mimi siko kwa ajili ya kubomoa, niko kwa ajili ya kujenga baba.
Nisikilize, nisikilize wife. Nisikilize. Wewe ni mke wangu. Nakupenda. Na hii mimi ni familia yangu.
Unanipenda kabisa mimi wewe.
Yeah.
Kabisa. Gilbert unanipenda kabisa kutoka moyoni mwako.
Blaza.
Blaza sijamaliza.
Kama unanipenda basi thibitisha unanipenda. Naomba ukae.
Blaza, umesikia?
Mimi ninaweza nikakaa.
Sikia.
Lakini kwa mbili
Moja.
sitaki kurekodiwa. Ndipo naweza nikakaa kwa sababu hizo surprise.
Kaa basi. Hiyo sio issue.
Sawa.
Hiyo sio issue.
Basi kaa.
Kaa.
Kaa mume wangu.
Kaa.
Kaa.
Subiri. Najua unafanya hivi makusudi. Kwa sababu najua mimi sina nguvu kwako wala sina kauli kwako. Udhaifu wangu mimi ndio unaofanya hapa.
Natamani hata ingekuwa hivyo. Gilbert, naomba ukae. Nakuomba baba.
Blaza, sitaki kuona hicho kipaza sauti unaniwekea mbele ya uso wangu. Na kuheshimu tafadhali. Kamera yako umezima?
Zima kamera.
Umezima?
Zima kamera, zima kamera.
Sawa.
Sogea.
Unaweza kukaa hapo ni basi kama utojali.
Blaza, mimi ni mke wangu. Huwezi kunipangia sehemu ya kukaa hata siku moja.
Ndio maana nikasema naomba.
Blaza, wewe ni nani? Unanifuata nini mimi kwenye maisha yangu? Yaani kila kitu unanicontrol. Wife, hii ni surprise. Wewe ni surprise au?
Mume wangu basi kaa jamani.
Hana kauli ya kuongea kwangu.
Ah, basi nakuomba.
Blaza, wewe ni nani?
Blaza.
Wewe ni nani?
Samahani kwanza, samahani.
Kaka, mimi nilikwambia.
Wewe ni nani labda?
Mimi naitwa Ivan Oneseven.
Ivan. Unahusika na nini labda?
Ndio maana nikasema hivi. Inawezekana nimekukosea.
Kukaa ninaweza nikakaa, unahusika na nini?
Ndio maana nikawa najieleza hapa.
Kwa sababu siwezi nikakaa huku kanipangia nikae huku. Huyu ni mke wangu au ni mke wako?
Ah.
Au unataka mimi nikae huku wewe ukae huku?
Hapana. Ndio maana mimi nimekaa huko kwanza.
Si ndio?
Nimekaa huko mimi.
Wewe kiti chako kiko wapi?
Mimi kiti changu hiki.
Hiki. Na hapo wanatafuta nini?
Huyu nimemwomba kaza kwa sababu
Kwa nini muombe akae hapa?
ungenisikiza kwanza brother basi.
Kwa mimi naweza nikakaa hapo akakaa hapa, si ndio?
Tusishindane. Wanaume hawashindani.
Nisikilize vizuri. Hii ni familia yangu.
Najua ila wanaume hawashindani.
Sawa? Mtu anayekaa kwenye kiti kama hicho anakuwa na mamlaka na hiyo sehemu.
Mimi sasa hapa wewe unaweza kukaa popote.
Huyu yupo kazini kwako?
Wewe hata wewe unaweza kukaa hapa.
Anafanya kazi kwako huyo?
Ah, se.
Hapana.
Sasa brother, sikiliza. Naweza nikakaa hapa kwa ombi lako wewe, lakini huyu naomba aje akae hapa.
Ndio. Yaani ngoja nikwambie brother, mimi huku nimeweka pia ungejua ni kilichonifanya niweke huku ungenishukuru. Nilichokifanya mimi.
Labda ngoja nikwambie kitu kimoja. Wakati napigiwa simu na wife, nilimsikiliza vizuri sana kwa sababu mimi naye nyumbani kidogo hatuko sawa. Sijui unanielewa? Sikujui, hunijui. Naongea kauli kama mwanaume mwenzangu, sawa? Mimi na yeye nyumbani hatuko sawa kivile, lakini ni vitu vya kawaida, yaani vya nyumbani vile vya kawaida. Si unajua ile wife vipi, mbona umenicheleweshea maji ya kuoga? Yaani ni vitu ambavyo vya kawaida, sawa? Kwa nilipofika hapa nilitegemea yeye ndo aje anipokee, yeye ndo anionyeshe mume wangu kaa hapa, nimekumisi hivi na hivi. Lakini nafika hapo unanipokea wewe, na wewe ni eneo lako, labda ni mazingira yako, siwezi jua. Lakini pia sehemu ya kukaa pia unaanza kunipangia. Basi hebu vaa basi, vaa kama wewe ndo mimi.
Basi sikia brother, kaa hapo basi.
Basi Gilbert inatosha mume wangu, basi kaa.
Basi kaa.
Wife. Naweza nikakaa.
Kaa basi.
Wewe inuka. Njoo kae hapa.
Mimi hapo hata sikai.
Unataka kukaa wapi?
Weka na mkeo mimi nakaa zangu hapa.
Unaweza ukakaa.
Ah, mimi nitakaa tu hapa hapa.
Kaa.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.